Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ni aje, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Kwa wewe ambaye bado ya subscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kuenda sambamba na sisi. Sasa leo nakuletea story ambayo inamhusu Harmonize aka Konde Boy all the way from Konde Gang, Tembo mwenyewe. Harmonize ifahamike kwamba alikuwa kwenye tour yake ambayo ameita In the Club Tour, tour ambayo inahusisha show ambazo amekuwa akiperform katika maklabu tofauti tofauti, ambapo show zake zilianzia kanda ya Ziwa. Aliperform Kahama, aliperform Mwanza, aliperform Bukoba na sehemu nyingine alikuwa akiendelea kuperform ama akiendelea na ratiba zake kipande hicho cha kanda ya Ziwa. Sasa show yake imeingiwa na dosari. Hii ni baada ya kufunguka ama kutangaza kwamba Harmonize amepatwa na ugonjwa, kitu ambacho kinamkwamisha ama kitakuwa kikwazo kuendelea na show ambayo ilikuwa aendelee nayo pande hizo. Harmonize ama Konde Boy ametangaza hilo kupitia Instagram account yake, ambapo ameweka wazi kwamba amekuwa akiumwa. Inaonekana amekuwa akiumwa kwa muda mrefu ama kwa kipindi cha siku kadhaa, lakini alijikaza, na ifahamike kwamba show zake huwa zinarushwa ama zinafanyika kila weekend. Hapa naongelea, ina maana alikuwa na show Ijumaa, alikuwa na show Jumamosi. Sasa safari hii ama this time around inambidi arudi ama asitishe show hizo. Kufuatia kusitisha kwa series ama mwendelezo wa show hizo, Harmonize ametangaza kwamba siku ambayo atarudi ama atatoa further notification ama atatoa maelezo mengine kuhusiana na ratiba ya show zake hizo. Nikirejea kile alichopost kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize ameweza kuandika yafuatayo. Hii imetumwa ama imetangazwa leo. Harmonize amesema ametuma video clip ambayo inamuonyesha akibang ama akiruka kwenye maklab tofauti na ikasindikizwa na caption iliyosomeka hivi: natamani sana kuendelea na hii vibe, hashtag in the club tour, but I have to go back for check up, I'm dash dash sick, ratiba mpya inshallah. Hii ilikuwa akifunguka kwamba anaumwa, anatamani kuendelea na vibe hilo, lakini kutokana ama kulingana kwamba anaumwa inambidi arudi afanye check up, sababu afya kwanza wanasema. Kwa hiyo ni muhimu sana yeye kufanya check up hiyo ili aweze kujua hali ambayo atakuwa anaendelea nayo, sababu kama vibe nakata hivi and you know, afya ni kila kitu, especially kwa msanii kama huyu ambaye anasimama muda mrefu ama anaperform kwa kipindi kirefu, hivyo anahitaji break ama anahitaji kupumzika, na ikiwezekana akafanye check up hizo kama alivyo promise. Lakini kufuatia caption hiyo, H Baba ni miongoni mwa watu ambao wametoa pole, huku akiandika: pole sana jeshi, Allah atakusimamia. Harmonize TZ, au wanakuloga nini? Nishajua, ngoja nimpigie simu aache huu mchezo, sio mzuri, Mungu hapendi. Upone haraka, tuendelee na the club tour. Lakini comment hii sidhani kama ilikuwa negative, ilikuwa positive sana, ambapo watu walimshambulia H Baba kwa kile alicho comment. Wakaambiwa, wewe unachoma, mtaje. Mwingine akasema acheni kutafuta sababu, show zenu zenyewe zimebuma, mmeona mmepata hasara tu, mnaingiza mambo ya ushirikina, nani awaroge wakati mmejiroga wenyewe? Nazi haziwezi kushindana na jiwe. Mwingine akasema, huyu alikuwa anamponda huyo jamaa aliyetoka kutoa comment, akasema acha ujinga bana, fuatilia maisha magumu yako. Mwingine akasema maisha magumu, nishawahi kukuomba pesa ya kula, acha kurukia mambo yasiokuhusu. Hizi ni baadhi ya comment ambazo watu wamemjibu H Baba baada ya kile alichokifanya ama tuhuma alizozitoa kwamba inawezekana mwamba akawa analogwa. Lakini Pia mwili unachoka sometimes. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakifanya show mfululizo sana, ama wakifanya show kwa wakati mrefu bila kujipa likizo ama bila kujipa break. Kwa vitu kama hivyo vinatokea, mwili unakuwa kidogo unachoka, hivyo unahitaji some resting ama unahitaji kupumzika. Kwa kiafya, HARMONIZE anatakiwa ajali sana afya yake, ama angalie matibabu na afya yake kama alivyo promise, ili aweze kukaa sawa, na hiyo itamsaidia kuendelea na tour yake hiyo ambayo anaifanya kupitia mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Ni of course ni tour ambayo imekuwa na response kubwa sana. Ukiangalia ni anatangaza, yani ana perform mwenyewe, licha ya kwamba anaweza kasindikizwa na wasanii wengine, lakini main anakuwa ni yeye mwenyewe na anatangaza yeye ndo anaenda kuperform. Hivyo mwitikio umekuwa mkubwa kwa HARMONIZE. By the way, HARMONIZE ni mtu ambaye ni mkubwa kwa watu wanamkubali na wanaonyesha kumkubali kupitia show zake ambazo amekuwa akizifanya na respond yao kupitia kuonyesha show hizo ambazo amekuwa akizitangaza. Ni hayo. Sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification ili uendelee kuwa sambamba na sisi ama uweze kupata update tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinamhusu HARMONIZE na mastaa wengine kibao wa Bongo. Pia na watu wa kawaida pia unaweza kupata taarifa zao. Unaweza kupata taarifa zao kupitia hapa hapa Bill Media. Karibu uendelee kutazama na uwe mwanafamilia wa karibu kabisa wa Bill Media. Tuonane muda na wakati mwingine. Bye.